Wale watu umebeba kwa bega zako kwa muda mrefu, ndani yao kunainuka roho ya Ahithofeli. Na ndiposa unasikia mwingine ameweka biashara, amesaidia mtu kupitia ile biashara yake. Yule mtu anainuka anaambia watu, na mkijua fulani na biashara yake anafanyaga na mapepo, anafanyaga na irishi, na kwa maana ni mtu wa karibu, inakuwa ni jambo gumu sana watu kutoamini, kwa maana yule mtu amejawa na roho ya Ahithofeli. Ameeneza habari ya kunyanyasa na kukandamisha na kudunisha biashara ya mtu, ili yule mtu aanze kuwa masikini, ili yule mtu aanze kufilishika. Na kutoka hapo watu wajua watu neno la uvumi hupaa ama hutembea kwa haraka sana. Unakuta katika area yote watu wote wamesikia huyo mtu anafanyaga biashara yake na mapepo, anafanya na duba, anafanya na majini. Kutoka hapo unakuta ule umati ulikuwa unafurika katika ile biashara umeanza kutawanyika. Maana alitembea na mtu aliye na roho ya Ahithofeli. Kazi yake ni kuingia kwenye kongamano la wanaoshambulia ule mtu, na ni rafiki wa mtu aliye wa kawaida na aliye wa karibu sana, mtu walio wa karibu sana. Ndiposa yani Daudi akajua siri. Huyu mtu akifika kwenye kongamano la kina Absalom, akiwaambia jambo wale watu watamwamini, maana tumekaa na yeye kwa muda mrefu sana. Huyu mtu ni rafiki wangu wa karibu sana. Kwa hivyo kila jambo watakaomwambia wanajua, anajua mbinu zangu. Huyu mtu simfichagi siri zangu, ninamwambiaga mambo yangu. Kwa hivyo wakati Daudi akajua atakaosimama katika ile kongamano ya kumuinukia Daudi, akiwaambia na kuwashauri, watamshikiliza. Naye akaambia Mungu, Mungu kubali mashauri ya Ahithofeli iwe utupu, iwe ujinga mtupu, iwe ni mashauri, hakuna yoyote atakayoyaamini. Na ndiposa siku ya leo nanena na watu wa Mungu, nikiwaambia yoyote anaokuwa kinyume nawe, yoyote aliye kinyume na kazi yako, yoyote aliye kinyume na ndoa lako, yoyote aliye kinyume na huduma yako, Mungu akubali tu kila shauri atakayoiachilia, iwe utupu, iwe shauri, hakuna mtu yoyote atakayoikubali. Leo hii kuna watu akiona mtu ameinuka sana, anasa maneno, anasa maneno, anasa maneno. Akiona mtu ameinuka, akiona mtu amepanuka, akiona mtu ameendelea, anaanza vita na yule mtu. Unakuta mpaka inafika kiwango ya mtu kwa maana anakuinukia, anaanza kukunenea maneno mabaya, ili watu wanaokuamini, watu wanaokutegemea, watu wanaokutumainia waanze kukuondokea. Maana watu.